Eyo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza ku unlock zile entertainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari na sisi na zile entertainment zote kale ambazo una deserve kuzipata utakuwa ukizipata kutoka katika tinga namba 1, anazungumzia Elly Media. E bana, moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline kinoma noma siku ya leo ni ile story ambayo inamuhusu mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pamoja na mwanadada Posh Queen, moja kati ya wadada ambao wamebarikiwa kuwa na shape ya matata kutoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. In case you don't know, siku kadhaa zilizopita kulikuwepo kuna mtafaruku ambao umetokea kati ya Harmonize pamoja na aliyekuwa DJ wake si mwingine ni mtu mzima DJ7 Worldwide, na moja kati ya sababu ambayo ilitajwa kwamba ndiyo ambayo imesababisha utofauti wa washikaji hao wa muda mrefu kabisa ni kutokana na Harmonize kuonekana kumwibia mrembo mtu mzima DJ7, yani kumpokonya mrembo kutoka kwa mtu mzima DJ7 Worldwide, na mrembo huyo si mwingine ni mtu mzima Posh Queen. Sasa mapema leo mtu mzima Harmonize uvumilivu umemshinda na ameweza kuweka wazi juu ya penzi lake matata pamoja ya kati yake pamoja na mwanadada Posh Queen all the way from 245 Bongo Tanzania, moja kati ya masocialite ambao wamekuwa wakitake over ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapema hii leo mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka wazi kwamba tayari yupo kwenye dimbwi zito la mapenzi au la mahaba kati yake pamoja na mtu mzima Rajabu Abduka, I mean, na mtu mzima Posh Queen. Ameweka wazi kivipi? Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande cha video kinachomuonesha pamoja na mwanadada Posh Queen wakiwa katika pozi zito la kimahaba na wapo kwenye boat na wanazidi kuenjoy life. Baada ya kuwa ameposti kipande hicho cha video, mtu mzima Harmonize ameweza kukisindikiza na caption kadhaa yenye uzito wa maneno kadhaa ambayo nitaenda kukusogeza nayo, lakini nategemea mwishoni mwa video hii au utasahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao meweza kutisha kinoma noma. Baada ya kuwa ameposti kipande hicho cha video ameandika "Today with Tanzanian most talked about 2024", kama amemtag mtu mzima Posh Queen. Akawa anasema kwamba siku ya leo yuko na moja kati ya wadada ambao wameweza kuzungumziwa sana ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, na akawa amemtaja kwa majina kabisa kwamba ni mtu mzima Posh Queen, na akawa ametag akaunti yake ya Instagram. Lakini akaendelea kwa kusema "Forget about that big sound, we are vibing." Akasema usisahau pia kuhusiana na bila shaka anatumia nafasi hii kuweza kupromote nyimbo yake mpya ambayo amemshikisha mtu mzima Marioo, moja kati ya ma CEO wa Bad Nation, na sasa ngoma hiyo inaitwa Away, na akawa amewaambia watu wasisahau kwenda kuangalia ngoma hiyo. Akawa ameuliza, "Can I put her on my one of my video? Can I put her on one of my video or just marry her?" Akawa anawauliza mashabiki kwamba anaweza akamweka kwenye video yake mojawapo au amuoe tu. Akasema kama wanavyodhania. Akawa amesema "Congrats bro", akawa amtagi mtu mzima Marioo. Akasema "Number one record in their game", akawa ameweka 2024. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiandika mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize. Mwishoni mwa video hiyo, I mean mwishoni mwa caption hiyo, anawauliza mashabiki zake kwamba vipi anaweza kumuoa kama ambavyo wengi wanavyodhania, au anaweza kamweka kwenye video yake mojawapo afu maisha mengine yakaweza kuendelea. Na hicho ndo kitu ambacho ameweza kuachia mjadala wa Bongo. Watu wengi wameweza kudropisha comments zao kwenye comment section ya ukurasa wa mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize, moja kati ya kijana ambaye alimeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange. Siku za hivi karibuni alimeguka kutoka katika record label ile na kuanza kujitegemea, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 mpaka this time around anazidi kufanya poa.
Moja kati ya single kutoka kwa Harmonize ambayo imefanya poa pia huwezi kuisahau ngoma ambayo inafahamika kama Sing Again, moja kati ya ngoma ambayo imeweza kupata airtime ya kutosha ndani na nje ya mipaka ya Afrika, lakini pia imeweza kufanya vizuri kwa digital platform, nazungumzia Deezer, Audiomack, Spotify, Boomplay na sehemu nyinginezo kwenye maduka tofauti tofauti ya kimuziki. Imeweza kufanya poa na inazidi kufanya poa. Kwa hiyo this time around tunafahamu the way ambavyo mapenzi yamekuwa yana nguvu sana hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Kipindi ambacho let's say msanii kama Jux, kipindi ambacho yuko na Vanessa Mdee alikuwa akifanya poa kimuziki, lakini baada ya kuwa ameachana na mpenzi wake kidogo alidrop. Na Harmonize tunafahamu kipindi yuko na KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa JIM JIM, wengi wakipenda kumuita Mama Pau, alikuwa akifanya poa kimuziki, lakini hapa alidrop hapa katikati na this time around pengine tutegemee penzi lake pamoja na mwanadada POSHY QUEEN linaweza likamrudisha kwenye ile peak ambayo alikuwa nayo hapo awali, na tukazidi kuona ngoma kali kutokea kwake mnyama mkali Rajabu Abdulkahari, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa upande wa mtu mzima DJ7 mwenyewe hajabaki nyuma baada ya kuwa ameona post hizo za Harmonize pamoja na POSHY QUEEN, ameenda kutupa kijembe, tuna tukasema kwamba uvumilivu umemshinda. Amepita katika Insta story yake na akaandika hivi: Stop tagging me, that's nonsense. Waambieni waende hata Maldives au Santorini. Hapo Slipway waachie Shilole na wafanyakazi wake walikuwa hapo juzi. Akawa ametuma kijembe kwa maana ya kuweza kumkandia Harmonize pamoja na anayedaiwa kuwa mtu ambaye yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi, na mzungumzia mtu mzima POSHY QUEEN, kwamba pengine hawakutakiwa kwenda kulia bata hilo ambalo wameweza kulila hapo Slipway, pengine wanatakiwa waende nchi kama Maldives au kwenye visiwa vya Maldives au huko Santorini, sehemu za watu ambao watu wazito kidogo wamekuwa wakienda kula bata, tofauti na hapo Slipway ambapo wameenda kula bata jijini Dar es Salaam. Na akazidi kuwapiga kijembe na kudai kwamba mwanadada kutokana na mipaka ya 255 Bongo Tanzania Zuena Mohamed, wengi tukimfahamu kama Shilole aka Shishi Baby, alikuwepo juzi kati yeye pamoja na wafanyakazi wake. Tunafahamu Shilole anafanya masuala ya mgahawa na vitu kaa hizo, kwa ameweza kuwashusha thamani kwa namna moja ama nyingine. So let us wait and see, pengine Harmonize atazidi kumjibu DJ7 Worldwide kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Let us wait and see, trending number could happen. Lakini mwishoni mwa video hii, as I told you before, nategemea utadropisha maoni yako ya comment section, kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. I think yale you know what it is. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section to comment tisha like nobody's business. Nipende kutoa shout kwa wanetu kutokana na mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini wanetu kutokea Kenya pia tumekuwa tukiona ule unyama ambao mlikuwa mkiufanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Got no more to say, but what I can say is thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakalaka.